Alafu hapa Aneti alikuja akaniambia babangu ameuliwa. Hivi ni kweli?
Nilikuwa najiuliza naanza kukuambia wapi. Ni kweli babako amemuua.
Nini?
Babangu amekufa.
Yaani mume wangu mimi ameshafariki?
Pole sana.
Sasa mwili wake uko wapi?
Wachawi wamemla nyama.
Yaani mimi mume wangu amefariki mimi?
Mume wako wakati anaenda kukutafutia dawa alikutana na wachawi, wachawi wakamuua.
Yaani kuanzia sasa hivi mimi mjane. Mimi natoka kwenye hali ya uchizi. Baadaye tena mimi napata taarifa ya mume wangu kufariki.
Pole Mama Saidi.
Jamani, kwa nini dunia haina huruma jamani? Yaani mimi nabaki mjane mimi. Mume wangu anafariki.
Pole mama.
Yaani nabaki mjane mimi, Mwenyezi Mungu, nabaki mjane mimi.
Pole Mama Saidi.
Mungu, nilifanya kosa gani mimi Mungu? Nimebaki mjane. Mume wangu mimi.
Mama pole.
Mwanangu, tunabaki bila baba mwanangu. Mwanangu, tunabaki hivyo mwanangu. Oh. Jamani, Mungu, nimekosea wapi mimi?
Karen jina lake mpole lakini mwenye nguvu, akikabili vivuli havumili. Hofu inayovunjika, hofu inayolala, yeye husonga mbele kila wakati, mwenye kiburi na shujaa. Usiku unapoingia na kila kitu kinatetemeka, mwanga unaibuka, unatuunganisha. Nyota ya jaa, nyota inayumba hata kwenye vivu.
Yaani mdogo wako akiahidiwa kitu da, yani anasumbua kinoma, ananipigia simu yani muda wote simu tu simu tu, yani kumwahidi jambo basi, yani da, anakuwa msumbufu kwa nini?
Wewe si ulimwahidi utampa lakini.
Sawa, nimwambia nitampa, lakini sikumwahidi siku.
Ah, brother.
Ah, oa vipi msulikani?
Mara moja njoo. Sasa hivi shemeji.
Salama, karibu.
Asante.
Niambie mdogo wangu.
Freshi. Brother, mimi nimekuja hapa. Nadhani wewe mwenyewe unaelewa na wiki sasa nipo mtaani.
Ndio.
Kwa kweli maisha ya pale kazini wewe mwenyewe unaelewa kilichotokea kimetokea nini.
Najua situation nzima.
Lakini mimi nimekaa mtaani mpaka dakika hapa. Brother, hawezi amini toka asubuhi mpaka sasa hivi mimi sijala. Au yaani napitia changamoto kubwa sana. Yaani kama inawezekana kwa sababu wewe ni brother nini afu ule bosi mnawiva. Naweza kuongea naye kitu akakuelewa kwa sababu wewe mkubwa mwenzake tofauti na mimi.
Ndio.
Sijui unanielewa.
Nakuelewa vizuri.
Sababu sitoshi unajua mimi kama mimi mtaani na mke nakaa naye mke wangu ule pale ule.
Ndio.
Sasa unajua tupo watu wawili, bora ningekuwa mimi alone kidogo hela ngenye skoti, lakini mpaka dakika hapa nilikuwa na hela kidogo shaishiwa. Hawezi amini. Kwa hiyo brother, mimi nimekuja hapa kulilia shida. Waongee tena na bosi pale. Niweze kurudi pale, maana maisha mtaani yaani sio mazuri kiukweli.
Nimekuelewa. Sasa cha ukifanya, mimi nitaenda kuongea naye bosi. Nitamuelewesha vizuri. Mimi na imani atanielewa kwa sababu wewe mwenyewe ulikuwa unafanya kazi vizuri. Yaani mimi sijaona dosari yako katika kazi. Sema tu vijimaneno maneno imefanya mpaka bosi kakutoa. Kwa sababu hakuna kitu kibaya kama mtoto wa kiume ushakuwa una majukumu alafu unakaa una issue ueleweki.
Ndio.
Hiyo inakuwa ni mbaya sana.
Alafu unajua Tunakaa na watoto wa kike, watoto wa kike tunajua sio mtu wa kuridhika.
Uvumilivu anakuwaga hawana.
Ni kweli kabisa.
Unaweza kashangaa mtu anakimbia nyumba hivi hivi kwa kuwa tu mwanamume hauna kazi. Sasa wewe usijali, hilo swala niachie, maada umenifikishia mie, mimi nitaongea naye. Nitampanga na najua nikiongea naye mimi nikimuelewesha au narudi kazi.
Ndio. Ah, brother fanya hivyo brother.
Wewe usijali, hilo limeisha mdogo wangu.
Mimi nakutegemea sana.
Yaani hilo mimi limeisha kabisa, niachie mie.
Ah, basi utakuwa unyama. Basi mimi naenda, lakini fanya hivyo brother.
Haina noma. Basi poa, kama uelewi mazingira shemeji yako kashapika japo tugonge hapo.
Ah, wewe endelea tu. Wewe
Sasa ujala mdogo wangu hapa kwako ujue.
sawa, naelewa, lakini
Au unamfikia mama mtu stress hizo.
lazima ale yeye afu ndo mimi nile mimi, si unajua?
Basi poa, haina noma.
Sawa.
Karibu sana basi.
Poa poa.
Poa.
Kwaheri.
Haya, karibu tena.
Asante.
Haya.
Dada Dija, asante sana kwa yote ambayo umenifanyizia, sababu mwanangu Saidi amenihadisia kila kitu. Ameniambia kwamba wewe ndio ambaye ulikuwa unakuja hapo unaniosha, unanibadilisha nguo, unanipa chakula. I say. Asante sana, Mwenyezi Mungu ndo atakulipa.
Ah, usijali, usijali. Sawa, si wote ni binadamu, kusaidiana ni jambo la kawaida. Usijali Mama Saidi.
Kuna mtoto ambaye ameniponya anaitwa Karen, ananiambia yeye ni nyota ya jaa. Ndo ambaye alikuja hapa akaniponya na akanihadisia kila kitu kilichotokea.
Karen ndo kazi yake, anasaidia watu wengi sana. Yaani watu wengi wanamuongelea.
Dada Dija, kinachoniuma sasa hivi na kinachonisumbua sasa hivi ni kuhusu mume wangu.
Mume wako? Mume wako amefanya nini?
Mume wangu amefariki.
We, mume wako amefariki?
Mume wangu amefariki.
Pole, amefariki mume wako? Unajua kuna siku nilikuja hapa, Saidi akaniambia kama kuna mtoto anaitwa Aneti alikuja hapa, alimpa taarifa hizo hizo kama babake amefariki. Mimi nikawa sijaamini, lakini nikatoka hapa nikaenda hadi kwa kina Aneti. Nilipoenda kwa kina Aneti nikakutana na mama yake, nikamuelezea vyote alivyoniambia Saidi, lakini mama yake alikataa. Yaani alikataa akasema na kusema mwanae sio mchawi.
Kweli huyo mtoto sio mchawi, ila wachawi walitumia mwili ya huo mtoto. Karen ameshanihadisia kila kitu kuhusu yule mtoto.
Da.
Yule mtoto alimtumia tu ni mwili yake tu.
Pole pole. Yaani Mungu akutie nguvu katika kipindi hiki. Pole. Yaani umetoka kwenye majanga haya yameingia majanga haya. Pole pole sana ndugu yangu. Ah, Mungu akutie nguvu.
Ni mazito sana.
Pole.
Yaani mimi mwenyewe nilikuwa sikia naumia.
Pole pole, usilie, pole.
Nasikia mchungu.
Pole.
Nasikia kama dunia yote mimi nimeweka kichwani.
Pole pole. Unapitia sana kwenye matatizo. Pole pole ndugu yangu, Mungu akutie nguvu.
Yaani nimechoka, nahisi kama dunia yote nimebeba mimi mwenyewe kichwani.
Usilie Mama Saidi. Mama Saidi usilie, pole.
Hivi mume wangu, yule msurikanzu pale alikuwa anakuambia nini?
Naam. Msurikanzu kanifuata bwana hapa leo, ana changamoto zake. Msurikanzu pale nilikuwa nafanya naye kazi, amefukuzwa. Kwa hiyo kanifuata, nikamwambia kwa bosi arudishwe kazini.
Kwa nini?
Ah, maneno maneno tu ya watu, sijui Msurikanzu mambo chai chai, sijui nimeachana naye kwa sababu mimi namuelewa Msurikanzu. Kwa hiyo nitaenda kuongea na bosi amrudishe kazini.
Hamna cha maneno maneno wala nini. Huyo msurikanzu hapa hamna asomjua mtaani. Mchawi balaa, huyo mamake mpaka kaua mamni. Yeye na mke huyo msurikanzu wameshirikiana kumuua mtu. Unalijua hilo? Wala sio maneno, mchawi mtaa mzima hamna asomjua huyo msurikanzu wako. Uache mazoea naye.
Mimi kuachana mazoea naye siwezi kwa sababu kwanza mimi namuelewa Msurikanzu, mdogo wangu nimefanya naye kazi sana. Ndio maana akatoka huko kote akanifuata mie. Najua nikienda kuongea na bosi atamrudisha kazini. Alafu mke wangu sichokijua azidi haipungui tu ni maneno. Yaani tatizo wenyewe wanawake mkishasikia maneno kidogo tu mnayazusha mnayazusha mnayazusha, yani mpaka anakuwa makubwa. Sasa mchawi ni Msurikanzu au mama yake Msurikanzu?
Wote wachawi, hamna hata asiwajua mtaani, maneno ndo hayo hayo.
Hayo maneno maneno, Msurikanzu hana hayo mambo. Mimi nimefanya naye kazi pale miaka kibao, sijaona vitu vya tofauti au ana mambo ya kishirikina shirikina. Kwanza hata stori zile za kiganga ganga sijai kuzisikia akinipigia hizo stori. Hayo ni maneno ya mtaani. Kama utasikiliza maneno ya mtaani, shauri yako. Yule sio mchawi, mtoto watu. Simsingizie bwana, achana na
Uache mazoea naye bwana.
Ngoja ni zangu barabarani, yule ana uchawi bwana.
Haya.
Ah.
Karibu sana ndugu yangu.
Asante. Bila shaka wewe ndio babake na Karen.
Yeah, mimi ndo babake na Karen.
Majina mimi naitwa Machumu.
Karibu.
Baba Karen, mimi kidogo na matatizo.
Hmm?
Mimi kuja kwangu hapa nilifiwa na mke wangu.
Pole sana.
Asante. Mke wangu alifariki kwa mshtuko kwa kupotea kwa watoto.
Kwa ina maana wanao walipotea alafu ndio mkeo akafariki?
Ndio. Lakini katika mazingira hayo yaliyosababisha kifo, mimi baada ya kuwa nimefika huku kwanza kuulizia ulizia na kuwa nimepata fununu kwamba mwanao Karen ndiye anayehusika kwa upotevu wa wanangu, na pamoja na kifo cha mke wangu kimesababishwa na mwanao Karen. Hivyo basi,
Unasemaje?
Ya, kwa sababu hiyo Karen nilifanikiwa kukutana naye na nikamuuliza mambo aliyonijibu ni tofauti kabisa. Aliniambia watoto wangu mahali walipo anapajua, ila hawezi kwenda mwanadamu wa kawaida. Sikumuelewa kabisa.
Yaani mimi nashindwa kukuelewa. Wewe umesema kwamba kifo cha mkeo kimesababishwa na mshtuko, inakuwaje tena mwanangu anahusika?
Bila shaka watoto wangu wasingekuwa wamepotea kupitia mikono ya Karen, na mke wangu asingekufa.
Hebu naomba nisikilize. Kuna mdada tushaikutana naye njiani, akaa anadai kwamba mwanangu Karen aliwaroga wanaye, na huyo mdada ndo juzi kati amefariki hapa juzi juzi. Sijui unanielewa vizuri, ila huyo dada alikuwa hana mume. Ina maana yule dada wewe ndo mume wake au?
Naam, mimi ndo mume wake. Kulingana na matatizo ya kifamilia, mimi nilijitenga kidogo na mke wangu, nikaelekea mikoani kutafuta maisha, na mimi nimerudi hapa kwa sababu ya msiba. Baada ya msiba kuzika, ndio nimeanza process ya kuwatafuta wanangu hao.
Sasa nikwambie kitu kimoja, kule mtaani kwenu kule alipokuwa nakaa huyo mzazi mwenzio, mimi mwenyewe nilikuwa nakaa huko huko. Huko kuna wachawi, kuna uchawi mwingi. Nilipigwa vita sana na hao wachawi, na wachawi wanafanya mambo yao, yani wanafanya uchawi kwa kumsingizia Karen, kwa sababu Karen ana uwezo wa kuwaumbua wachawi. Ukiwa mchawi lazima Karen akuumbue. Nimepambana vita na wachawi sana, ikafika hatua nikahama, wamenikuta hadi huku, wamemua hadi mke wangu mimi au wachawi. Kwa hiyo mwanangu hahusiki na kuhusu uchawi hajui kabisa.
Kaka, hebu nisikilize kwanza. Mimi ninachokwambia, huyo Karen ninayokuambia nimeshakutana naye. Karen ni majibu aliyonipa sikuridhika nayo, ndio maana mpaka nimefika hapa.
Hivi unajua kwamba Karen ndo anahusika na kuwaumbua wachawi? Kazi yake kubwa ni kuumbua wachawi. Inakuwaje tena naua mtu?
Mama Saidi, mambo za siku?
Niambie. Poa. Salama.
Habari za siku yangu kumbe za kweli.
Habari gani?
Kumbe umepona?
Nimepona.
Pole sana ise.
Nimeshapoa shogangu.
Sasa waliokufanyia hivi ni kina nani?
Mimi sijajua, ila aliyeniponya ni Karen, ndo aliyeniponya mimi.
Karen?
Karen.
Mbona Karen ndo nasikia ndo mchawi huyu mtoto?
Hapana. Hizo ni skendo tu za watu. Huyo mtoto sio mchawi.
Tena unajua jinsi watu wakishavumisha skendo zao wanazivumisha kweli.
Maana mimi shoga yangu marehemu Sofia alishia kuniambia mtoto ndo mara kwanza alifanya watoto wake kwa mazombi. Maana wanasema huyo mtoto ndo hata nani shoga yangu marehemu Sofia yeye ndo kasababisha kifo chake. Na Sister Sofia pia upotevu wao yeye ndo kasababisha Karen. Sasa unavyoniambia wewe eti amekuponya yule mtoto, mimi nashangaa masuala hayo.
Shoga yangu, usichokijua ni kama usiku wa giza vile. Mimi aliyoniponya ni huyo mtoto. Na kama ni kwa uchawi, si yani huyo mtoto hahusiki hata na uchawi. Ila skendo za watu ndo ambao tu wako wanasema eti ni mchawi ni mchawi, hapana.
Tamambo. Kweli. Maana Hadija aliniambia na mume wako nasikia naye kasafiri na alienda kukutafutia dawa. Vipi naye mnawasiliana mpaka leo? Au sharudi?
Basaidi amefariki.
Mama Saidi.
Hivi kaka, inakuingia akilini? Mtoto alifikia hatua kuniambia kwamba wanao najua mahali walipo ila waingii binadamu wa kawaida. Hivi kama mimi ningefikiria nini?
Nikwambie kitu. Karen ni mtoto ambaye amezaliwa na uwezo mkubwa. Ana uwezo wa kuwasaidia binadamu. Kama Karen alikwambia hivyo, basi jua wachawi waliwapoteza wanao.
Kaka, sipendi kusikia hilo. Mimi nachokihitaji ni wanangu. Na we kama ni baba mpumbavu unayodiriki kukubali maneno ya watoto wadogo na mtaani, huwezi kunielewa mbele ya wanangu. Nahitaji wanangu.
Kikubwa zaidi, Mungu kanijalia hekima. Mimi na kitu ambacho kinaitwa hekima. Ninachokwambia na uhakika nacho. Ni heri ungeenda taratibu na Karen, ungemweleza taratibu akusaidie kuliko kwa mkali.
Kaka, mimi ndo kama chuma. Na hii ndo limeanza. Watoto wangu nitawapata. Na huu mziki umeutaka wewe mwenyewe. Sasa wewe mtafute huyu mwanao sijui Karen na wewe mwenyewe. Huu mziki nitauanzisha mimi mwenyewe. Ila nachokihitaji ni watoto wangu. Hawe Karen, hawe ni wewe. Tutashikana.
Najua Mungu yupo na sisi. Sisi hatusiki kwa chochote.
Kaka, hakuna Mungu ambaye anaweza kusikiliza dua ya mtu ambaye anapoteza watoto wa watu na kusababisha vifo vya watu. Mimi naondoka. Ila tambua na itazame hii sura, mimi ndio kama chuma. Vita hii ndio imeanza. Nahitaji watoto wangu.
Ndio, baba Saidi amefariki na aliyonipatia zile taarifa ni huyo mtoto Karen.
Mama Saidi, mmeona kafariki?
Mama amefariki.
Shoga yangu aisee, pole. Pole sana ndugu yangu. Kuna mitihani mikubwa namna hiyo ndugu yangu mpaka ameona kafariki. Amefariki kwa alikuwa anaumwa, alipata ajali huko huko, ilikuwaje?
Hapana, ni wachawi ndio wamemuua mume wangu, sababu alienda kunitafutia dawa. Sasa huko huko njiani wachawi wakamuua.
Kwa hiyo maana ametegesha kamera mpaka mtu anasafiri wachawi.
Sijajua mimi.
Wameshinda tabia.
Na aliyenipatia hiyo taarifa, aliyoniambia mambo yote yale ni huyo mtoto Karen ndo ambaye alinipatia hiyo taarifa. Siku hiyo anakuja kuniponya na ndo siku hiyo hiyo akaniambia kama mume wangu amefariki.
Huyo huyo Karen naye?
Kweli.
Sasa huyo mtoto mimi nieleweje? Maana huyo huyo kwenye uchawi yeye kwa Sofia. Wewe naye unaniambia huyo ndo anakusaidia. Mimi nielewe nini mwenzenu?
Aisee, usiamini watu. Watu wako wanaongea vya kwao tu. Ila sisi ambao tumeshaona vitendo ambavyo huyo mtoto anatufanizia sisi kama sisi. Aisee, huyo mtoto sio mchawi na hana hata dalili ya uchawi. Ndio hivyo.
Hatari. Haya, pole Masaida, aisee, nitakuja kukuona basi. Mimi sitafuta kufariki kwa mmeo, sina mwenzio. Sina hata. Niomba tusingekutana mimi na wewe hapa ambapo ningesikia wapi?
Haya, na mimi naenda kumtafutia kwanza Saidi chakula.
Kwa hiyo mmeshazika? Au?
Shoga yangu, mimi hata mwili wenyewe sijauona, ila ni taarifa tu ambayo tumepewa, ila mwili wachawi ameshatafuna huko huko, sababu na hizo taarifa mwanangu yeye alizipata na mimi sijapona hata.
Ah ah. Ah ah. Ah?
Eh, huko huko.
Wamemla nyama wako huko? Inaumiza sana ise.
Eh, ndio hivyo.
Eh, bota mngeona hata mwili maskini ya Mungu jamani, mtu bila kuumwa. Eh? Ah, isema Saidi pole.
Makubwa. Asante, nahisi kama niko ndotoni vile.
Mm. Lazima. Lazima.
Aise, ah.
Haya.
Haya Maya.
Maisha haya. Mtaa una wachawi huo. Wachawi wengi sana.
Mamangu haonekani Ashura. Mimi hapa sijui nifanyeje. Nimeenda msikitini, nimeenda polisi, toa taarifa kote, mama sijamuona.
Du, mbona mtihani? Mtu mgonjwa kama vile anawezaje kutembea?
Hapo ndo naposhangaa mimi. Kwenda haendi, chooni haendi, tunamvesha pempasi, chakula mpaka tumlishe. Ashura, mama kweli ukapotea? We acha Ashura na mtihani mimi.
Yaani bora hata wewe umehama, maana huo mtaa sasa hivi yaani umekutana na changamoto wewe. Kuna siku nimekutana na mdada anatafuta watoto wake.
Anatafuta watoto wake?
Ndio. Katafuta watoto wake, nakwambia tafuta bila mafanikio yoyote. Na yule mdada si ndo nikaongea naye, akaniambia eti Karen ndo mchawi analoga watoto wake. Hadi mdada watu kafa na pressure. Hadi Haijulikani watoto wako wapi.
Wewe. Mdada gani huyo?
Kuna mdada hivi sio anaitwa Mama Sumaia, sio anaitwa nani? Yaani hadi huyu.
We Ashura.
Ndio.
Sasa mamangu naye atakuwa yuko wapi?
Yaani hapo ndo nachanganyikiwa.
Wewe Karen ni mchawi.
Ndio inavyosemekana kuwa yeye ni mchawi, kabeba na watoto wake.
Inawezekana, maana kila mtu anasema Karen ni mchawi.
Nyota ya jaa, nyota inayumba, hata kwenye vivuli anang'aa. Dhidi ya wachawi anapigana ili kuokoa ulimwengu hatua kwa hatua. Nyota ya jaa, ujasiri ndani yako, moyo wako unatuangazia.